Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Basi watu wa Murang'a, mimi nimefika hapa leo kwa sababu nimekuwa hapa tangu jana. Nilienda kule Mathioya kwa mambo ya barabara ya watu wa Mathioya, waliniuliza. Watu wa hapa Gatanga na watu wa hapa Kandara. Tunaelewana ama tuelewane bwana? Jana vile vile nimeanzisha mpango mpya wa kuunganisha watu 14,000 kwa stima, watu wa hapa Murang'a. Mwaka huu wa 2026 tunaunganisha watu 14,000 ako na stima kwake, ndio tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele na hakuna wananchi tunawaacha nyuma. Mnasema tuendelee ama tuendelee hapa kabla ya masikweli? Leo mimi nimekuja hapa kwa msingi. Kabati hoye. Hii soko hapa itatumika na wafanyabiashara moja. Hapa ndani tutakuwa na mahali ya kuuza mali yetu, sababu tumesema wale mama mboga ambao wamekuwa wakavumbi tunawapeleka kwa soko iko ghorofa ya 3. Hiyo ndio tena nilikuja hapa kuanzisha ujenzi wa nyumba. Nilikuwa hapa Makenji tukaanzisha the first 200 houses. Hiyo the first 200 houses in the next 2 months itakuwa tayari. Hiyo nimekuja tena kuanzisha nyumba zingine 1,010 hapa hapa kwenu hapa Kandara na nyumba ni jana. Mko tayari? Watu wa Gatanga mko tayari? Watu wa Murang'a mko tayari? Tuendelee na kazi ama tuletewe vitina? Tuendelee na kazi. Leo mimi nikitoka hapa naenda tena kuanzisha barabara ingine ya watu wa huko Kigumo. Leo nikitoka hapa naenda kupatiana milk coolers ya watu wa kule Gatanga, kule mahali inaitwa Getura, kwa sababu mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba munipatie nafasi ya kuongoza ndio nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Tulikuwa na shida kubwa ya walimu, tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years kuhakikisha watoto wetu wakienda shuleni wanakutana na mwalimu. Tulikuwa na matatizo ya mahali ya watoto wetu kusoma, tumejenga madarasa 23,000. Tulikuwa na shida ya funding model, tumerekebisha tukahakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma TVET, wanasoma university, na tuhakikisha kwamba hata watoto wa kutoka jamii maskini wanapata nafasi ya kusoma, wasibaguliwe na serikali iwasimamie. Watu wa Kandara, tuendelee ama tuendelee? Huyu Alice Wahome, si mnamjua huyu Alice Wahome? Huyu Alice Wahome alikuwa mbunge wenu, na mimi nawashukuru sana watu wa hapa Kandara, mlinisaidia huyu mama. Yeye ndio waziri wangu, anashughulika na mambo ya ardhi, anashughulika na mambo ya housing, anashughulika na mambo ya public infrastructure na public service. Si ndio? Na amenisaidia kupanga soko 600 kama hii. Amenisaidia kupanga mambo ya affordable housing. Huyu mama anatosha ama hatoshi? Aendelee ama asiendelee? Aendelee kunisaidia kufanya hii kazi. Ndio mimi nataka watu wa Murang'a, nataka munisikize. Murang'a hoye. Kupitia kwa ofisi ya huyu mama Alice tumeweka bilioni 27 hapa Murang'a. Hapa Murang'a tunajenga nyumba 6,800 ya gharama ya bilioni 20, ikiwemo hapa Makenji, ikiwemo kule Kiharu, ikiwemo kule Gatanga, na tumekubaliana ya kwamba hapa Murang'a tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Hapa hapa Murang'a tunajenga soko kama hii, tunajenga soko 25 mpya, na hizi soko zote tutamaliza kabla ya mwisho wa mwaka huu. Wamama wetu wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna cold room na mahali kuna storage. Soko 25 ambayo tunajenga hapa Murang'a ni shilingi bilioni 2.5. Tunajenga hostels ya vijana wetu 7,000 watakuwa na hostels hapa, wa university, wa KMTC, wa TVET. Ndio njia ya kubadilisha taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nimekuja hapa Kabati, nimekuja hapa Kandara.
Kukubaliana na nyinyi. Hii kazi mnataka tuendelee ama mnataka tuletewe fitina jameni? Tuendelee na kazi ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi? Tupange elimu ya watoto wetu. Nipange hii masoko, tujenge manyumba, tujenge hostels, tuunganishe stima, tujenge barabara. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Alafu unasikia kuna watu wengine wanataka kutuletea tu siasa ya bure. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kandara, si nyinyi ni watu ndio mnachagua viongozi? Si kila kiongozi nyinyi ndio mtaamua? Si MCA mtachagua, mbunge mtachagua, gavana mtachagua, senator mtachagua, si rais mtachagua? Mimi nawauliza nyinyi, wakati mnachagua kiongozi, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kazi? Kwa matusi ama kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Si nyinyi mlinipatia kazi? Si mimi nitakuja kusimama mbele yenu, nifanye mtihani, nifanye ya barabara, nifanye ya soko, nifanye ya stima, nifanye ya kusomesha watoto, nifanye ya matibabu? Si nyinyi ndio mtapitisha ama namna gani? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya sura yake? Kuna mtu atachaguliwa kwa sababu ya matusi? Si kila mtu atachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ama ni aje watu wa Kandara? Ndio mimi nawaambia wale tunashindana na wao, wacheni matusi mingi, wacheni kiburi mingi, wacheni chuki mingi na mambo ya hasira. Nyinyi tafuteni sera, mkuje mueleze hao wananchi kazi yenu mmefanya ni gani, kazi yenu ni ya kufanya mbele ni gani, ajenda yenu ni gani, programu yenu ni gani, maono yenu ni gani. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize watu wa Kabati, watu wa Kabati, watu wa Kandara, ati mimi nawauliza, si mnajua kuna jamaa wanajaribu kushindana na sisi? Si mmewaona wale jamaa mkiwapima, wale jamaa mkiwapima, si watakuja hapa kwenu? Hakuna kitu watawaambia, watakuja hapa waseme Kasongo. That's all. Hakuna kitu kingine watasema. Sasa niwaambie, niwaulize, yani ile kazi kubwa sana hawa jamaa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ya Kasongo, ati hiyo ndio kazi kubwa sana wamefanya. Yani maono ya siku ya kesho they don't have, mpango ya kesho hawajui, mambo ya barabara hawajui, mambo ya soko hawajui, affordable housing hawana mpango, mambo ya kuunganisha stima hawajui. Ati kazi wako wanajua moja tu, matusi, majina, sijui one term, sijui must go. Sasa mimi nawaambia hawa jamaa, jipangeni vizuri my friend. Hawa wananchi si wajinga vile mnafikiria. Hawa wananchi sio vile mnafikiria. Hawa wananchi wanajua ni nani yako na agenda, ni nani yako na track record, ni nani yako na mpango, ni nani ni wa kazi, ni nani wa matusi. Ama namna gani watu wa Kandara? Kandara hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sasa niwaulize, ati kuna watu wanasema lazima niwaulize ruhusa ndio mimi nikuja hapa Kandara. Si nyinyi ndio mlinipatia kazi? Si nyinyi ndio wadosi wangu? Si kama kuna mtu naomba ruhusa ni nyinyi? Kwani iko mtu nitaenda kuomba ruhusa kwake? Ati kuna mtu anasema lazima nimpigie magoti, ati ndio nyinyi mnipigie kura. Hiyo siwezi kufanya, kupigia mwanaume magoti. Magoti ninapigia Mungu na kuomba kura ya wananchi na kupanga kazi, ndio wananchi waamue na kazi ile tutafanya. Murang'a hoye! Kandara hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema nipange kazi, nipange ya barabara, nijenge masoko, nijenge affordable housing, nijenge hostel, niunganishe stima, nipange elimu ya watoto, nipange mambo ya matibabu. Wangapi wanasema nipange kazi, niendelee, tuendelee, tuendelee, tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Kabati, ati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Ati Kabati mnasemaje? Na Kandara mnasemaje?
Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nawaambia wale jamaa, tafuteni sera my friend. Wacheni hasira mingi, wacheni kisirani mingi, wacheni kiburi mingi. Nyinyi tafuteni sera, mupange maono, mupange ajenda. Hawa wananchi wanataka kujua ajenda yenu ni gani, mpango yenu ni gani, ndio tushindane, hawa wananchi watuamue. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawauliza hawa watu, simewasikiza? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia maono yao? Mumesikia sera yao? Ati sera hawana, mpango hawana, ajenda hawana, maono hawana, hata akili. Sasa hiyo ni mambo gani? Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu mimi niko na kazi kubwa kule Kangari na bado nitaenda mpaka Getura. Mimi nimefurahi kusimama mbele yenu, na mimi nataka niwahakikishie mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, mimi sitawasahau na nitawapanga vizuri, na ajenda yenu haitakwama mahali popote mpaka tuhakikishe ya kwamba Kandara imebadilika, Murang'a imebadilika na Kenya imebadilika. That is my commitment and that is what I want to tell you as the people of Kabati and the people of Kandara in this great county of Murang'a. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niseme asanteni sana kwa kunikaribisha. Niko hapa na mama wetu Alice Wahome atusalimie, ndio waziri wangu ambaye amepanga hii kazi yote ya mambo ya hapa. Na kabla ya Alice, ngoja, niko hapa na fireman Naibu wa Rais Profesa Abraham Kithure Kindiki. Huyu jamaa ni fire si fire? Wapi salamu ya Profesa Kithure Kindiki?
Asante Mheshimiwa Rais. Kabati hoye! Kabati hoye! Kabati ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni leo si leo? Ni Ruto si Ruto? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, yangu ni machache, niseme tu nimeshukuru. Hii soko itatusaidia. Tuko na wanabiashara zaidi ya 1,000, mama mboga, wachuuzi, watu ambao walikuwa wanafanya biashara kwa jua, kwa matope, kwa vumbi, sasa watakuwa wanafanya mahali kuko na vifaa vizuri. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo la pili, next year wakati rais anakuja kuomba kura ya two term, hii soko ndio itamtetea. Niguo kana tiguo? Si hii soko ndio itaongea? Si hii barabara anatujengea ndio itaongea? Si hii stima analeta ndio itaongea? Ndio wale wanashindana na sisi tuwaambie, kazi ndio inatetea kiongozi, sio matusi, sio madharau, sio kimbelembele, sio kujitangaza ati wewe ndiye kiongozi. Ni wananchi wanatangaza mtu kama kiongozi, sio wewe kujitangaza. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Si tulikuwa na Rais Mzee Jomo Kenyatta, rais wetu miaka 15. Si tulikuwa na Mzee Mwai Kibaki, rais wetu miaka 10. Si tulikuwa na Uhuru Kenyatta, rais wetu miaka 10. Hao wote ni viongozi kutoka sehemu ya mlima. Ni siku gani umesikia Mzee Kenyatta, Mzee Mwai Kibaki ama Uhuru Kenyatta akijitangaza ati yeye ndiye kiongozi wetu? Kuna siku walijitangaza? Si ni sisi tulisema ni wao? Si ni wananchi walisema? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ule anataka kuwa kiongozi atuonyeshe kazi ile ametufanyia. Mimi kama fireman Next year tukirudi hapa na rais, muniulize kama deputy rais ni kitu gani umeshinikisha, umefuatilia kwa rais ikapatikana hapa Kandara na hapa Murang'a. Na wale wengine pia, kwa sababu hawajatoka mbinguni, wao sio malaika, wamekuwa viongozi. Wakifika hapa hata hao vile nitajieleza, hata hao wajieleze ni miradi gani walileta hapa. Ni fire si fire, ni fire si fire. Wacha nione salamu ya William Ruto, William Ruto, William Ruto.
Watu wa Kabati, hamjambo? Hamjambo? Wapi saruti? Wapi saruti ya rais? Wapi saruti ya rais? Mũrĩ ega andũ aitũ? Nĩ twĩkĩte wega nĩ kũrehe rais. Mwĩkuo? Ngai mũtiakĩingĩha mũno. Haha mumĩrire inyuothe nĩguo? Na tondũ nake nĩoka, no nginya atige kaũndũ. Thoko nĩ twĩnayo rĩu, koguo nĩ ngũmũria kaũndũ nĩguo tũthiĩ hamwe. Nĩ mũmwendete rais? Hapa tunakuita Kabati. Kwa hii barabara hii ni mpaka pale ya Maragwa na Kandara, Maragwa na Kandara. Sasa naona vijana kuna ile haya ni sawa, kuna hii academy, Your Excellency, vijana kwa sababu leo niko hapa, kuna academy hapa tunajenga. Hiyo academy tutamaliza na kumekuwa na shida. Sawa sawa, hiyo ripoti nimeshapea rais na PS. Kwa hii shule hapa nyuma, Your Excellency, ambaye mutige tuiguane, this is informal settlement hapa, ile tunaitanga informal settlement. Hata drainage, kaitwarie maodo serious, hata drainage hapa ni shida. Kwa hivyo hiyo tunafikiria vile tutaisort. Ingine, tuko na shule hapo karibu na academy tunajenga, tuko na shule ya Mukerenjo. Rais, hiyo kashule wamehangaika sana, wamehangaika sana na ile timu. Kwa hivyo ukisema kitu ndio wamalize malize, waongeze darasa moja mbili, watafurahi. Tena Your Excellency, they have already sent a borehole request kwa hiyo shule, wameitisha maji kwa hiyo shule yetu ya Mukerenjo. Your Excellency, sitaki niseme mengi, lakini vijana wale wanachapa soka, mpira, wako hapa, wako hapa, na ukiwapiga jeki watafurahia. Hawa wanaendanga mpaka national, wanaitwa Mukerenjo, Kabati na Kabati FC. Haya, sawa. Your Excellency, I don't want to say more. Ile kazi rais anafanya ni nyingi na mnajua, mumesikiliza akitembea tangu jana, tunamalizia Gatanga leo jioni. Na sisi tohege tokoro turi andu ki hii serikali tulichagua, hatuwezi kutukana rais na tugojee barabara. Hatuwezi kutukana rais ama naibu wake Kithure Kindiki, hiyo majina nyingi ati sijui Soprano anga what. Hatuna deputy president mwingine ambaye anatuconnect pia na anasaidia rais. Deputy president wito rais tunakuhakikishia ni Kithure Kindiki, na ire muciĩ, ire muciĩ itireke, ire muciĩ itireke ukathi niguo. Kwa hivyo 100% hawa ni watu wako, Your Excellency, feel at home. Unaona tuko highway, wewe uwe unatembea tembea kuangalia miradi yako. Na haha kianda Ile barabara ya Mutoho, Kagumoine, Gaicajiro, Ndereine, Rais, hiyo tayari umetupea. We confirm tu iendelee, iendelee, iko kwa program. Asanteni sana. Githĩ tũtigĩkĩte wega?
Aya.
Nĩndakena mũno, asanteni sana.
Basi.
Wapi two term ya rais? Wapi two term?
Aya.
Wapi two term?
Sasa mumesema iko shule hapa inaitwa Mukerenjo. Mnataka nifanye kazi gani? Kiwanja. Aya. Wapi PS? Wewe PS simama hapo. Nimekuja na PS wa mambo ya viwanja. Huyu kijana anaitwa Elisha Mwangi. Huyu ndio PS wangu ya mambo ya sports. Sasa wewe PS, umesikia hiyo kiwanja ilikuwa na matatizo, mashindano kati ya kanisa na shule. Sasa tumeongea na askofu na hiyo shida tumetatua. Sasa wewe bwana PS kuja maliza hiyo mambo ya kiwanja ya hawa vijana. Hawa vijana wanataka hiyo kiwanja iendelee. Na ikiwezekana hiyo kiwanja iwe tayari ndani ya miezi 3, hawa watu wamalize hiyo kiwanja iendelee. Alafu mumesema pia iko teams mbili hapa. Inaitwa nini? Kabati Youth. Na ingine inaitwa nini? Na ingine inaitwa Kabati. Basi sikizeni. Sikizeni nyinyi vijana, si namna hiyo? Si mimi niko area. Sasa mnafikiri mimi nikiwa area mambo itaenda kombo? Sasa nyinyi sikizeni. Sasa nyinyi vijana nasikia mnafanya bidii. Si hiyo kiwanja mnasema niwatengenezee? Si huyu Elijah Mwangi nimemwambia amalize. Lakini vile vile wakati tunapangana hapo, wewe Mwangi nitakupatia shilingi milioni 2 ukuje upatie hawa vijana wa Kabati FC na huyo mwingine. Si ndio? Nyinyi mnanielewa? Vile vile hiyo shule yenu, hiyo shule vile vile nataka tuongeze madarasa ya hiyo shule. Wewe Alice, mi nataka tuwajengee hiyo shule ya Mukerenjo. Hiyo shule ya Mukerenjo tuwaongezee madarasa 5. Mimi nitakupatia shilingi milioni 5 tukuje tumalize hiyo shule, watoto wa hapa wapate mahali ya kusoma vizuri. Neguo kana tiguo? Tuendelee namna hiyo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi, tuendelee, tuendelee. Hapa niko na Betty A sawa, aseme jambo dakika moja.
Asanti sana, asanti sana. Kabati oye! Kabati oye! Asanti sana Rais kwa kuja hapa siku ya leo. Tunashukuru sana kwa sababu ya maendeleo. Umetuletea soko na tunafurahia sana. Umeongea kuhusu Mukerenjo na tunafurahia uwanja wa vijana the Sports Academy. Umeongea maneno ya vijana ya Kabati FC, hiyo tungeongea pia, lakini tunashukuru Rais juu waziri juu ameongelelea hayo. Mimi sitaki kuongea mengi Rais, lakini ninaweza omba ombi moja peke yake. Sisi kama watu wa Murang'a tunakaribisha local investors and multinational investors, lakini ombi yetu moja ni tu, wakija hapa kama hawa wa Del Monte waweke maslahi ya binadamu kwanza kabla ya mananasi. Tunaona vijana wetu wengi wakiuliwa hapa juu ya mananasi. Sisi tunaomba rais kwa heshima, tunashukuru na wanatupea kazi, lakini maslahi ya binadamu ikuje kabla ya maslahi ya mananasi. Nĩguo andũ a Kabati tũtige kũragĩrwo ciana manyita ici magatwara igoti-inĩ, matige kũmarĩithia ngui. Ya mwisho rais, naibu wako ni mzuri sana na anafanya kazi vilivyo. Tulizunguka naye tukaenda Kangema, Kigumo, Maragua na Mathioya tukifanya empowerment.
Hapa Kandara hakuweza kufanya empowerment. Akija hapa tutainua vikundi vya kina mama, tutainua vikundi vya watu wa bodaboda na tutainua vikundi vya vijana kama hiyo Kabati FC. So tunakuomba kwa heshima, naibu rais, hata hapa ukuje upange empowerment, tuinue vikundi na tutakushukuru. Monene tũgũkũnyitĩrĩra. Tũnyitĩrĩrei mũthuri ũyũ. Tuge tamu nĩ igĩrĩ. Tũthiĩ tũmũtindĩkĩte. Oka tũkamwamũkĩra na gĩtĩo. Andũ aitũ, ngwatanĩro itũ na thirikari nĩ ũtungata ũrĩa tũngĩheo, ti mĩario mĩingĩ. Tuoka twathondekerwo thoko nĩ twakinyũkia mbere. Anake mathondekerwo kĩharo nĩ makinyũkia mbere. Oka haha nĩ amahũra njeki kana ndanamahũra, nĩ amaikia mbere kana ndamaikia mbere. Atangĩoka nĩ angĩamateithia. Koguo na gĩtĩo tukue tunakuja hapa kwa heshima, tunapokea viongozi wetu na wageni wote. Rais, asanti, warora rĩngĩ. After 1 month ama 2 months, rudi hapa, uko karibu tena na tena.
Haya, niko na mama anaitwa Veronica, 1 minute tafadhali. Masaa imechacha.
Andũ a Kabati mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mũkenete nĩ mũnene gũka gũkũ, tũmũrehage rĩngĩ. Rais, tunakushukuru sana kwa kutuletea maendeleo Murang'a. Tulikupatia kazi 2022, ukaandika manifesto, ukaandika zile kazi utafanya. Leo tumeona umetengeneza soko hapa, tunakushukuru. Ni watu wangapi wamefurahia soko? Tuonyeshe rais two term, two term. Asante pia rais kwa maendeleo ya barabara. Rais, ukifanya budget hiyo ingine, kuna barabara moja hapa tunakuomba, dual carriage ya kutoka hapa ipite hivyo mpaka Sagana. Tunataka hiyo dual carriage, tupewe hiyo barabara. Rais, tunasema pia uendelee kufanya kazi ya ukulima, kuboresha ukulima, kahawa iendelee kuwa na bei sawa, maziwa iwe na bei sawa, na wamama wote wachungwe, sababu mama akichungwa jamii imechungwa. Asante Rais kufika, asante kwa Profesa Kindiki Fireman. Tuseme two term kwa rais, two term. Na 2027 rais, tunakuahidi hivi, hawa ndio walikupatia kura ukapelekwa mpaka pale State House.
Asante.
Hawa 2027 ndio bado watakurudisha ikulu ya State House. Ni wangapi wako na kura ya rais?
Asante.
Kura ya rais.
Haya.
Barikiweni sana. God bless you.
Haya, niko na mama Sabina Chege, 1 minute alafu tupangane.
Andũ a Kabati mũrĩega, nĩguo mumagĩra. Jeshi mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Jeshi mwĩ gũkũ kana nĩ mũinũkire? Nĩ mũkire nginya jeshi kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri. Nĩ mwakena nĩ maendeleo, nĩ mwakena kĩharo nĩ gĩgũthondekwo. Niĩ ndoka kũmũria kaũndũ kamwe, nĩ inyuĩ mwaumĩrire tene mũgĩthura mũthuri ũyũ, nĩ mũkũmũhoera na mũmũnyitĩrĩre marĩ na mũnini wake Kithure Kindiki. Ndauga harambee, tukauga harambee, harambee, rais wetu Bwana Kithure Kindiki. Sawa, mniambie rais ni fire si fire?
Haya.
Ona inyuĩ nĩ ndĩmwendete mũno, Ngai amũrathime.
Haya. Mimi sitaenda siku mingi, mimi nitarudi hapa tena. Si ndio? Tumekubaliana tumalize stadium. Hawa vijana tuwapange. Shule pale tujenge. Hii soko tumalize. Barabara tupange. Tuendelee ama tuendelee? Niko na Wamumbi hapa, mbunge wa Mathira, mpigeni makofi. Niko na Moses Kuria hapa, mpigeni makofi. Niko na ndugu yangu wa Matinga, Senator wa Nyeri, mpigeni makofi. Niko na MCA wetu hapa Peter Mbogo, mpigeni makofi. Diana Muthoni, mpigeni makofi. Juliana, mpigeni makofi. Keruga Thoko, mpigeni makofi. Na sisi wote ni jeshi moja. Mimi nimefurahi kufika hapa, mimi nitarudi tena. Mimi nawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni, nawapenda. Thank you very much. Niko na speaker wetu Bwana Mukuha.
Niko na Peter Kihungi, mbunge wetu wa Kangema, na sisi wote ni ndugu moja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Januari. Nasonga ikisonga. Sasa niwaulize hii soko. It's going to be ground plus 2, eh? Okay. So iko hapa masons. Kuna masons hapa. Kuna plumber. Kuna carpenter. Kuna electrician. Kuna watu ya mkono. Na kila mtu wako area. Si tulikubaliana wera ni wera. Ndio. Sababu hapa hii site haiwezi kuendelea bila architect. Lazima kuwe na engineer, electrical engineer kuweko, mechanical engineer kuweko, yule mwingine kuweko, ndio sisi wote tuungane, ndio hii kazi isonge mbele. Si namna hiyo? Nobody can work in isolation. All of us have to blend together to form a team so that we can succeed. Si namna hiyo? So mimi nataka mnisaidie tumalize hii soko. Mkimaliza hii napanga ingine, ukimaliza hiyo napanga ingine, mpaka tuhakikishe Kenya iko kila mfanyabiashara ako na mahali pazuri pa kufanya soko, kufanya biashara. Mnajua hii soko hapa itakuwa na storage, itakuwa na cold room, itakuwa na mahali ya ICT, itakuwa na restaurant, itakuwa na mahali ya kuuza beauty na nini na nguo na nini na nini, hata crush ya wamama, eh? Unaweza kuja na mtoto hapa, unaendelea na biashara, maneno ikifika hapo unaenda unanyonyesha na kurudi. Naona wanaume hapa wanakaa kama watu wako innocent. Kwani hawa mama wanapata watoto peke yao? Wanajifanya ati kuko innocent. Hiyo watoto si ni mali yetu sisi wote. So tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi namna hiyo, na mimi nataka niwahakikishie this is how we are going to change Kenya. Yes. Mnanielewa? Kenya inabadilishwa one stone at a time, one step at a time until we transform this country. Unajua soko kama hii tunajenga huko Murang'a 25 markets. The whole country we are building 600 markets. And that is just phase one. We're going to go to phase two, we're going to go to phase three. We are building also housing, we are building hostels. That is what building a nation means. Nation cannot be built na mdomo, na siasa duni, na matusi, na sarakasi mingi. Sijui kama tunaelewana. So this is how we build a nation. Yes. That's what it means to build a nation. And I'm very happy to have stepped forward, to build this nation together. So at the policy level, we are going to work. My good minister here, Alice, is going to plan. We are going to support one another. You guys are going to step forward. We are going to do, everybody must do their bit. That is how we are going to change Kenya together. Tunaelewana? And not one part of Kenya. We are going to change every part of Kenya. We are not doing this here in Kabati alone. We are doing this in many places, every part of Kenya.